Je, vipi kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote, kuhusiana na siku hii muhimu kabisa kwake? Tumepata kuona kwa Tanasha, tumepata kuona kwa Faima, na sasa hivi hebu tusogee kwa Mama Dangote. Je, familia yake imemfanyia kitu gani mama huyu? Unajua ukishafikia umri kama Mama Dangote, alafu ukitazama huku na binti yangu mkubwa kweli kweli Esma Platnumz, kule na mtoto wangu mzuri kweli kweli kijana wangu wa nguvu Diamond Platnumz, basi unakaa tu hivi na kusubiri kuletewa ama kufanyiwa jambo fulani hivi. We mwenyewe unakuwa hata haujisumbui. Tofauti na umri wetu huu, ikifika siku yetu tunawaza kweli kweli tunaifanyaje fanyaje. Ingawa Mama Dangote mapema kabisa alishare posti akiwauliza watu kwamba tarehe imekaribia, je, tuipeleke wapi? Watu waka comment pale vitu vingi kweli kweli, wengine wakamwambia hebu nenda Nairobi Kenya ukafanye pamoja na Tanasha, wengine wanasema twende Ulaya mama, kwani una kinashindikana kitu gani? Wengine wakamwambia twende Dubai na ishu nyingine kama hizo. Nakumbuka mwaka jana birthday yake alifanyia kule wapi? Zanzibar, kitu kama hiko. Walienda Zanzibar kule wakazunguka kweli kweli, yeye pamoja na wachache wa familia yake na marafiki wa karibu. Sasa hivi hatujui Uncle Shamte atampeleka wapi jamani. Na cha kushangaza Uncle Shamte bado anaendelea kuwanyamazisha watu midomo. Moja kati ya posti kabambe kabisa kwenye siku hii ya birthday ya Mama Dangote ni kutoka kwa Uncle Shamte. Ni posti ambayo imejaa huba, ni posti ambayo imeelezea vingi sana. Kumekuwa na maneno mengi sana unajua kati ya wawili hawa tangu walivyoanza mahusiano, tangu tulivyoanza kuwaona wako pamoja, wengine hawakuwa wakiamini mpaka siku ile walivyoposti vile vyeti vyao vya ndoa, ndipo watu wakagundua la, kumbe ni kweli nyie mna ndoa halali kabisa ya Kiislamu. Na ndipo wakagundua pia tofauti ya umri uliopo kati ya Mama Dangote pamoja na huyu Uncle Shamte. Mpaka leo hii wapo wengi ambao wanafikiria kwamba Uncle Shamte pale ameenda kwa ajili ya pesa na mambo mengi sana yanazungumzwa. Sasa juzi kati tu hapa aliweza kutumbua kutupostia picha fulani akiwa yeye na Mama Dangote wakiwa kama wanatuzomea. Leo hii kwenye birthday ya mke wake ameweza kushare video yenye ujumbe konki kabisa kwenda kwa mke wake kipenzi, naye Mama Dangote hakuwa mbali, akamjibu asante mume wangu. Esma naye kuna jambo ambalo amelizungumzia kwenda kwenye birthday ya mama yake, bila kumsahau Queen Darling ambaye bila shaka naye alipitia mikono ya malezi ya huyu mama, sio nizungumzeje Kiswahili hapo, ama alilelewa na huyu mama. Unafahamu Queen Darling pamoja na Diamond Platnumz pamoja na nani Esma na Romi walilelewa pamoja ama walikuwa hivyo pamoja pamoja, kwa sababu kipindi kile Mama Dangote ndo alikuwa kwenye mahusiano na Mzee Abduli, lakini lilipotokea la kutokea kwamba Mzee Abduli sijui sie baba mzazi nini nini, kwa mambo yakawa tofauti, lakini Esma kama kucheza vikopo, kama kucheza kibaba baba na kimama mama na Diamond wamecheza sana. Sasa hivi tu ndo hivyo tumegundua kwamba hawako pamoja, lakini bado ana upendo wa dhati na hii familia, sio kwamba amewaacha, na ndio maana Diamond hakuna hata siku moja aliyomtupa Queen Darling, bado yupo kwenye timu na bado anaitana kaka na dada. Kwa hiyo naye Queen Darling kuna kitu amekizungumza kuhusiana na hii siku ya mama yake. Ngoja nianze hapa kwa upande wa Uncle Shamte, amefanya nini? Ameweza kushare hiyo video ikimuonyesha Mama Dangote akitembea maeneo fulani, kama akifanya survey, sijui site, sijui ni wapi. Aliandika, nimepata mke wa kweli kwenye maisha yangu. Hakika nilizunguka ila kwako ndo mwisho. Acha niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyonijalia katika maisha yangu. Najisikia faraja isiyopungua kila ninapoiwaza nafasi hii adhimu ya kuwa nawe katika kulisukuma gurudumu la maisha na mapenzi, na kuombea mema wakati wote, na kupenda bila sababu, na kuelewa mno my wife Mama Dangote. Her birthday to you, queen of my heart. Jamani. Akaweka makopa kama yote, akamtagi na Mama Dangote. Unaweza kuona ujumbe ulivyoshiba kweli kweli. Anakwambia amepata mke kwenye maisha yake. Mbona apataye mke amepata kitu chema. Yes, kwa hiyo kwake anakwambia amepata mke kweli kweli. Na hakika yani alizunguka ila kwake ndo amefika. Yani katika kumtafuta mwanamke wa maisha yake, Uncle Shamte anasema amezunguka kweli kweli ila kwake ndo amefika. Anakwambia acha amshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa sababu hii ni zawadi kubwa sana katika Maisha yake. Kwa kweli ni zawadi. Uweze ukafunge ndoa na mama wa star mkubwa, ni zawadi. Anakuambia anajisikia faraja sana. Yes, kwa kuwa na nafasi hiyo adhimu ya kuwa naye katika kulisukuma gurudumu la maisha na la mapenzi. Anamwambia yeye ni queen of my, yes, hivyo hivyo. Anamwambia yeye ni, yani tuseme ni malkia wa moyo wake. Kuna mwingine kwenye comment hapa amekuja anasema jamani, hivi kweli Uncle Shamte amuite, anamuita kabisa queen, malkia wa moyo wake, alafu wewe mtu wangu mimi umekaa tu bila kuniita hilo jina. Kwa kuna vitu ambavyo ukivitazama hapo wewe mwenyewe unavutiwa navyo. Na hii posti Mama Dangote akamjibu akamwambia asante mume wangu. Kwa hiyo bado wanaendeleza huba lao na bado wanaendelea kupendana, na hii ni posti ambayo wengi sana walikuwa wanaisubiri. Hakika Uncle Shamte angenyamaza basi maneno yangekuwa mengi sana siku hii, mbona mume wake hajafanya hiki? Lakini mapema kabisa ameweza kutoa mzizi wa fitna na kuweza kumuishi mke wake kipenzi na kumwambia yeye ni malkia wa moyo wake, yeye ndiye chaguo lake kweli kweli, na amepata mke kweli kweli. Wengi wameweza kucomment, huyu hapa akasema sawa baba, ukimsifia mama yetu na sisi tunafarijika. Mama Dangote alimwambia asante mume wangu. Mwingine akamwambia mnazaa lini sasa? Huyu akacomment hapa akasema kwamba sasa kama Mama Dangote anaitwa Queen of my heart, wewe mbwa wangu unashindwa nini kuniita hivyo? Yani ametoa povu kama Mama Dangote anaitwa malkia wa moyo wangu na ni mzee kiasi kwa umri umeenda kiasi kwa. Sasa wewe mtu wangu mimi ambaye unaitazama hii comment hapo unashindwa nini kuniita? Na anamwambia hivyo boyfriend wake kwamba wewe ni kwa nini unaniita? Huenda katika mahusiano yao yeye hajawahi kuitwa malkia wa moyo wangu. Sasa ndo hapo anapopata shida. Mwingine akamwambia ui jamani, twende studio anko. Kwa hiyo comment nyingi sana hapa zilimiminika, wengi sana wakipenda namna ambavyo Uncle Shamte ameshindwa kunyamaza kwenye birthday ya mke wake kipenzi kabisa. Ukija kwa upande wa binti yake, pacha wake, shoga yake, mwenyewe anamuita shoga yake siku hizi, sio mtu na mtoto wake. Na wewe unaona kabisa Mama Dangote na Esma Platnumz namna ambavyo wameshibana, wanafanya kazi pamoja. Yes, yani asilimia kubwa karibia kila siku wanaonana. Esma Platnumz aliandika heri ya kuzaliwa shoga yake Esma, maisha marefu yenye baraka tele Mama Dangote, amamuita shoga na sio mama. Mama Dangote naye aka-comment pale akamjibu Esma akamwambia asante shoga yangu. Hakuna kitu kizuri kama urafiki wa mama na mtoto. Kuna wengine hawapatani kabisa na wazazi wao nafahamu, lakini Esma Platnumz amekuwa ni mtu wa karibu sana Mama Dangote, na ndio maana kesi nyingi sana wanahusishwa kutokana kwamba ni watu wa karibu. Kwa hiyo bila shaka wengi tunajua kwamba wanashirikishana katika mambo mengi sana. Lakini mwingine huyu hapa ni Queen Darling kupitia kwenye Insta story yake na kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kumshare Mama Dangote akamwambia happy birthday Mama D, Mama Dangote. Huyu hapa Mama Dangote akamjibu Queen Darling akamwambia shukrani hawa binti yangu. I mean shukrani hawa binti Abduli. Wengine akamwambia jamani, si ungesema tu happy birthday mama yangu, ni sawa tu ukimwambia hivyo kwa sababu huyo ni mama yako ambaye alikulea, kwa nini umemuita Mama D? Lakini pia huyu naye ameweza kutoa mzizi wa fitna kwa sababu asingemuishi ama kumposti Queen Darling, basi ingekuwa ni story nyingine hiyo. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao tumeona ameweza kumuishi Mama Dangote, na Mama Dangote huenda anatamani hata mtoto wake katika siku hii angeweza kuwepo, licha ya kwamba hata mwaka jana Diamond Platnumz hakuweza kuwepo kwenye birthday ya mama yake, na ndio maana aliweza tu kumpatia pesa aende akale bata huko Zanzibar. Na sasa hivi pia location ya Diamond Platnumz inasoma kule Paris. Hakika angekuwepo tungeweza kushuhudia vingi, lakini kama tunavyojua upendo wa Diamond kwenda kwa mama yake hawezi akaacha hii siku ipite, hata kama yuko mbali. Tunatarajia kuona mazawadi zawadi baadaye Diamond Platnumz akiyatuma kwa mama yake, kwa sababu sio kwamba anashindwa. Ukija huko kwenye Insta story, Mama Dangote aliweza kuexpose kwamba amemisi Diamond wake na angetamani ama anatamani hata angekuwepo katika siku yake hii. Na katika kulithibitisha hilo aliweza kushare posti fulani. Hii ilikuwa ni ya birthday ya mwaka jana, ilikuwa ni ya Diamond hapa, sijui ni ya Mama Dangote sielewi, lakini ni posti ambayo analishana keki, then Mama Dangote akaandika na kumisi baba yangu Diamond Platnumz. Yani ameandika kwamba anamisi, na ni kweli Diamond amekuwa na mfululizo wa safari safari za nje, kwa amekosa hata muda mrefu wa kuwa na mama yake. Afu ikiwa katika siku hiyo unatamani hata familia yako yote iwepo hapo muweze kujumuika wote. Hatujui Dangote ametimiza miaka mingapi jamani? Kwa anayejua embu aje hapo kwenye comment tujuze. Lakini ndo hivyo, familia hii imefurahi pamoja na huyu mama. Hatuelewi na wao pati yao itafanyika wapi huko, lakini lazima haiwezi kapita tu hivi hivi. Una kipi cha kumwambia Mama Dangote katika siku yake hii? Achilia comment yako hapo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.